Tulitabiriwa kwamba mizoga itasambaa sana barabarani. Tuliambiwa kwamba mizoga itatambaa sana barabarani, mizoga itasambazwa sana barabarani. Wanaojiita wenye dunia ndivyo alivyotabiri, lakini kwa mkono wako, lakini kwa mkono wako tuliweza kuvuka, tuliweza kutoka salama, uliweza kutusaidia, uliweza kutusaidia chini ya yule mtu wako, chini ya John Pombe Magufuli, uliweza kutusaidia. Akasimama akasema tumuombe Mungu, akajihatarisha sana na mpaka sasa hatuko naye, lakini ulitusaidia sana. Mungu ulitusaidia kipindi kile, Mungu ulitusaidia kipindi kile. Unaweza mpaka sasa, unaweza mpaka sasa, unaweza mpaka sasa, unaweza hata sasa, unaweza hata sasa, unaweza, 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 unaweza Mungu wetu, unaweza, tunakuita, unaweza, tunakusihi, unaweza, unaweza sana, unaweza kututoa hapa, unaweza kututoa hapa. Watanzania tunakulilia Bwana, tukijaribu kulia na kupiga kelele huku na kule, tunasema kwamba tunajiona, tunaitwa kwamba sisi tunaitwa pewa majina ya hovyo sana, tunapewa makosa ya hovyo sana, tunapewa makosa ya hovyo sana. Lakini Mungu wa rehema, irehemu nchi yetu, turehemu wa Tanzania, turehemu wa Tanzania, turehemu wa Tanzania, turehemu wa Tanzania, turehemu wa Tanzania. Hatuna mwingine mwema wa kutusemea, hatuna mwingine mwema wa kutusemea. Tukipiga kelele kwa viongozi wetu, tukaambia kwamba tunaumia, tukaambia kwamba tunaumizwa na hali ya mambo ilivyo, tunaambiwa kwamba tuache udini. Na wakati Bwana wenyewe wanakuwa na uhuru kutoa matangazo yao kanisani, wenyewe wanakuwa na uhuru, hawa wanaojiita kwamba ni viongozi wa siasa wanakuwa na uhuru kutoa matamko yao makanisani. Lakini Bwana, eti sisi tukisema maumivu yetu tukiwa makanisani, tukiwasilisha hoja zetu za maumivu kwako tukiwa kanisani, tukihamasishana kama watu wa Mungu kwamba ni kweli tunaumia, lakini bado macho yetu yaelekee kwako, tunaitwa kwamba sisi ni wajinga, tunaonekana kama sisi ndio tunafanya makosa. Sisi Bwana, sisi eti ni makosa kuomba au kuita msaada wako tukiwa kanisani, tukitaka walau hali ya mambo iweze kuwa sawa, iweze kuwa sawa, iweze kuwa sawa. Sisi tukiomba kwako au tukihamasishana sisi tutende wema tukiwa makanisani, tunajidai, tunajiona, tunapewa makosa mengi. Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. Nasi tunajua Bwana, tunajua kwamba unasimama upande wa haki, unasimama upande wa haki, unasimama upande wa haki, unasimama upande wa haki, unasimama upande wa haki. Tunajua kwamba Bwana, kupitia mtu mmoja taifa lote linaweza kuwa na uovu, kupitia mtu mmoja taifa zima linaweza likawa na dhuluma, kupitia mtu mmoja taifa zima linaweza kuwa na uovu, kupitia mtu mmoja watu wote duniani kote wanaweza kuwa waovu sana, wanaweza kuwa wadhalimu sana, dhuluma inaweza ikatawala sana. Bwana, na sisi tunaamini kwamba kupitia mtu mmoja wa haki unaweza kusimamisha dunia, kupitia mtu mmoja wa haki unaweza kusimamisha Tanzania. Iangalie Tanzania yetu, iangalie Tanzania yetu, iangalie Tanzania yetu. Uliye Mungu wa haki, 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 uliye Mungu wa haki. Angalia Tanzania yetu, angalia Tanzania yetu. Bwana tusaidie sana. Tukipiga kelele kusema kwamba tunaonewa, kusema kwamba tunaumizwa, tunaitwa wakaidi, tunaitwa kwamba hatutii mamlaka. Tukipiga kelele kwamba tunaumizwa, kwamba tunaumizwa, tunaitwa wakaidi na kwamba hatutii mamlaka. Mungu wa rehema, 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 Mungu wa rehema. Angalia nchi yetu, angalia nchi yetu. Tukipiga kelele kama tulivyopiga kelele kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa amemuua ndugu yetu Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile, tunaitwa kwamba ni wakaidi, tunaonekana kwamba hatutii mamlaka. Mungu wa rehema, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana. Watu wa haki tunateswa, watu wa haki tunaumizwa, watu wa haki tunaumizwa. Tunaishi kwenye wakati ambao Mtu anayetenda mema, anaishi kwa mema, asiyeshikamana udhalimu, asiyeunga mkono udhalimu, ndiye anawekewa mazingira magumu ya kuishi, ndiye anaitwa huku na kule na kufungwa sana na kufunguliwa kesi za hovyo sana. Lakini wewe Mungu unaona, wewe unaona, unaona, unaona Mungu. Hatuna kwingine kwa kuita, hatuna mwingine wa kumsimulia, hatuna mwingine ambaye tusemelee matatizo yetu. Tunasemelea kwako, tunasemelea kwako, tunasemelea kwako, tunasemelea kwako Tanzania, tunasemelea kwako Tanzania. Nami Bwana nikiwa hapa, nikiwa naumia sana, nikiwa naumizwa sana na hali ya mambo yalivyo, machozi yangu yakiwa yanatiririka hivi, na uwakilisha Tanzania wote, na wakilisha Tanzania wote. Angalia kilio chetu Bwana. Hakuna mwenye cheo aweze kutuhurumia, hakuna mwenye mamlaka aweze kutuhurumia. Zaidi ya yote Bwana, tukilia na kusema kwamba tunaumia, ndivyo tunazidi kuumizwa, ndivyo tunafunguliwa mashtaka mengi, ndivyo tunafunguliwa makesi mengi, ndivyo tunanyang'anywa na simu zetu, ndivyo tunafunguliwa na kesi ya hovyo sana, ndivyo tunafunguliwa makesi ya hovyo sana. Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Maombolezo kuanzia sura ya 5 pale Bwana, kwamba baba zetu walitenda dhambi, lakini sasa hawapo, na sisi Bwana tumechukua maovu yao, tumekuja tena Tanzania, tumekuja tena Tanzania, tunaomba msaada wako. Baba zetu walitenda dhambi na hata sasa hawapo, lakini sisi Bwana tumechukua laana zao, tumechukua dhambi zao. Angalia Tanzania, Tanzania ni nchi yako Bwana, Tanzania ni nchi yako Bwana, Tanzania ni nchi yako Bwana. Kama ambavyo Bwana kipindi cha korona haikumsujudu mnyama, kama ambavyo kipindi cha korona haikumsujudia mnyama, pamoja na kwamba wajiitao wenye dunia, wajiitao kuwa wao ni wenye dunia, walitoa matamko mengi wakisema kwamba mizoga itasambaa sana barabarani, mizoga itatapakaa sana barabarani, lakini Mungu wewe ulitulinda, Mungu wewe ulituvusha katika kipindi kile, kipindi ambacho Bwana tulikuwa hata kama tunaweza tukavuka hata siku moja, siku mbili, tatu, wiki mbele. Mungu unaweza, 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 hata sasa unaweza, unaweza. Mungu wa milele, Mungu uishie, uliye juu ya yote, uliye juu ya wote, uko juu ya wote. Mungu wa rehema, nikiwa namaliza maombi yangu hapa Bwana, nikiwa namaliza maombi yangu haya Bwana, kwa ajili pia ya kuhamasisha Watanzania kwamba ni kweli mioyo yetu haioni mbele, akili hazioni mbele, ufahamu hauoni mbele, kwamba kuna wakati na sisi kuja kuishi kwenye Tanzania yetu tukiwa tunajiona kwamba ni watu macho yao watazamia kwako kama tulivyokutazamia, kama mimi nilivyokutazamia, kwamba Bwana, pamoja na hali ya mambo kuwa hivi, waweza Bwana, waweza Bwana, waweza kuleta mageuzi, waweza kutunusuru, waweza kutuokoa. Lakini Bwana, hata usipotuokoa, hata usipotuokoa, hata usipotuokoa, hatuwezi kumsujudia shetani, kama walivyosema Shadraka, Meshaki na Abednego, wakasema kwamba mfalme, jua hivi Mungu wetu aweza kutuokoa na huo moto, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kumsujudia mnyama, hatuwezi kumwabudu mnyama, hatuwezi kumwabudu shetani, hatuwezi kumwabudu shetani, hatuwezi kukubali tuishi kwa udhalimu, hatuwezi kukubali kuishi kwa udhalimu, hatuwezi kukubali kuishi kwa uovu. Bwana, kwa maisha yetu iwe moja, liwe moja, liwe moja, liwe moja Bwana, liwe moja, liwe moja, au liwe moja Bwana kati yetu Bwana. Amua Bwana, amua kati yetu, amua Bwana kati yetu na waovu, amua Bwana. Fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana. Kikubwa wajiitao wenye nchi, wajiitao wenye mamlaka, wajue Bwana tunaumia, wajue kwamba kilio chetu kimefika kwako. Fanya lolote, fanya lolote Bwana, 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 kutokea juu, kutokea kwa utawala wa juu mpaka chini kabisa. Fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana, wajue kwamba Tanzania ni nchi ya haki, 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 Tanzania ni nchi ya haki. Hata tukiuawa wenye haki, hata tukiteswa wenye haki, hata tukiondolewa wote tunaoishi kwa haki, tunaopinga udhalimu, lakini wajue kuwa Tanzania ni nchi ya haki, Tanzania ni nchi ya haki, Tanzania ni nchi ya haki, na ni nchi yako, na pia ni nchi yako, na pia ni nchi yako. Tanzania ni nchi yako, Tanzania ni nchi yako, Tanzania ni nchi yako, sio mali ya wazungu, sio mali ya wazungu. Tanzania sio mali ya wazungu. Nakataa Bwana, nakataa, nakataa kwa herufi kubwa, nakataa kwa nguvu zote, nakataa kwa akili zote. Tanzania sio mali ya wazungu, Tanzania sio mali ya Waarabu, Tanzania sio mali ya falme za Kiarabu. Tanzania ni mali yako, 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 Tanzania ni mali yako Bwana. Angalia kilio chetu wa Tanzania, angalia kilio chetu wa Tanzania, angalia kilio chetu Bwana, angalia kilio chetu Bwana. Waangalie wanaotuumiza, waangalie wanaotuumiza, waangalie wanaotuumiza Bwana, waangalie wanaotuumiza Bwana, waangalie wanaotuumiza Baba, waangalie wanaotuumiza Baba, waangalie wanaotuumiza Baba, waangalie wanaotuumiza Baba, waangalie hawa wanaotuumiza, waangalie wanaotuumiza, waangalie wanaotuumiza, waangalie wanaotuumiza, waangalie wanaotuumiza. Fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana, fanya lolote Bwana. Hatuachi kukuomba, hatuachi kukuomba, hatuachi kulia kwako, hatuachi kulia kwako. Mungu wa rehema, uweze kutuokoa, na hata usipotuokoa, na hata usipotuokoa, hatutaweza kusujudia sanamu, hatuwezi kumwabudu shetani, hatuwezi kukubalia udhalimu utawala kwenye nchi yetu. Pale kuomba tutaomba, pale kuongea tutaongea, pale kupiga kelele tutapiga kelele, ili wewe Bwana uweze kuingilia kati maonezi haya. Mungu wetu, ingilia kati Mungu wetu,